Tunakuletea habari zote za michezo kwa staili ya aina yake.
Cha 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 wote Chama Chama PM 33.
Tafadhali bonyeza alama ya subscribe kisha alama ya kengele. Asante sana.
Jamani, huyo Morrison huyo.
Wozoni huyo.
Morrison kutoka Ghana hadi Magunia, uwanja Magunia Msasani.
Jamani, kwa magunia. Timu yake Star huyo. Chandimu.
Mwanza
Chandimu leo.
Yes, nafikiri utakuwa umemshuhudia kabisa nyota wa Dar es Salaam Young Africans Bernard Morrison BM33 akiwa ndani ya uwanja wa Magunia maeneo ya Msasani jijini Dar es Salaam akipiga mechi zile tunaita chandimu ama michezo ya mtaani kama almaarufu kama Ndondo Cup, na hii ni baada ya mgogoro mkubwa na klabu yake ya soka ya Dar es Salaam Young Africans. Sasa sakata la Bernard Morrison na klabu ya soka ya Yanga limefika patamu, na hii ni baada ya shirikisho la mpira hapa nchini Tanzania TFF kusema kuwa swala la kiungo mshambuliaji huyo kwa sasa linashughulikiwa na vyombo vya dola na litatolewa uamuzi mwanzoni mwa mwezi ujao, yani mwezi wa 8. Mwenyekiti wa kamati ya sheria na hadhi za wachezaji TFF Elias Mwanjala ndiye aliyefichua taarifa hizo katika mahojiano maalum na vyombo vya habari. Kauli ya kamati hiyo ya TFF imekuja mara baada ya gazeti la jana kuandika taarifa ya mabosi wa Jangwani kusema kwa sasa wameamua kuacha kumzungumzia tena mchezaji huyo ambaye amekuwa na matukio kadhaa ya utovu wa nidhamu kiasi cha kufikia kumlima faini ya shilingi milioni 1.5 kwa madai wanaacha suala lao hilo kwa TFF wenyewe. Mwanjala alisema Morrison alifungua malalamiko kwao akidai kuwa saini yake katika mkataba mpya wa miaka miwili imegushiwa na hivyo hautambui mkataba huo. Na mwenyekiti huyo wa kamati alisema kutokana na suala hilo linahitaji uchunguzi wa vyombo vya dola na wao sio wataalamu sahihi wa kushughulikia masuala ya kugushi saini, hivyo wameamua kuwakabidhi na watoe majibu kabla ya kuanza kwa msimu mpya wa usajili wa wachezaji mwezi unaokuja, yani mwezi August. Siwezi kuingia ndani kuhusiana na swala hilo ambalo lipo katika uchunguzi, sipaswi kusema wapi, ila kama mwenyekiti ilivyo ndivyo ipo kwa sasa, tuache vyombo vya dola vifanye kazi yake, alieleza mwenyekiti huyo wa kamati Mwanjala. Kuhusiana na suala la fedha alizopewa Morrison kurejeshwa Yanga, Mwanjala alisema kuwa hakuna taarifa hiyo mpaka sasa zaidi ya kusubiri uchunguzi kukamilika. Ninachojua ni kwamba Morrison fedha za Morrison alitaka kuzirudisha hazijarudi mpaka sasa. Sina taarifa ya ndani kuhusiana na hilo. Naomba wadau wa soka kusubiri nini ambacho vyombo vya dola kitasema na sisi tutatangaza uamuzi, aliongeza Mwanjala. Bali ya Morrison kuishtaki Yanga, mabingwa hao wa kihistoria pia wameishtaki klabu ya soka ya Simba ikidai kuingilia mkataba wake na mchezaji huyo kinyume na utaratibu. Japo mabosi wa Msimbazi mara kadhaa wamekuwa wakikanusha tuhuma hizo za kuingia kwenye suala la Bernard Morrison. Alisema Yanga imewasilisha ushahidi wao kuhusiana na swala hilo, ambapo Simba nao imeleta utetezi wake kuhusiana na sakata hilo. Kwa kifupi, masuala yote hayo tutayatolea uamuzi siku ya Julai 27, kwani kuna mengi sana. Kuna swala la wachezaji kudai mishahara yao, masuala ya mikataba na kesi mbalimbali, alisema Mwanjala. Kwa upande wake, mkurugenzi msaidizi wa upelelezi makosa ya jinai nchini Charles Kenyela alisema hawezi kuzungumzia swala hilo kwa sababu hakuwepo jijini Dar es Salaam, kwani alikuwa Dodoma kikazi. Mimi sina taarifa ya swala hilo, labda mkurugenzi wa makosa ya jinai anaweza kuwa na taarifa rasmi. Naomba mtafute akupe taarifa kama zipo, alisema Kenyela kwa njia ya simu, ingawa bosi wake alipotafutwa simu iliita bila kutoa majibu yoyote. Ili bana ndo sakata la Bernard Morrison na linaendelea kutengeneza vichwa vya habari, na nimekuletea makala fupi ikimuonesha kwanza Morrison akicheza chandimu tunaita kunako uwanja wa Magunia maeneo ya Msasani jijini Dar es Salaam, lakini pia swala lake likiweza kusogezwa kwenye mamlaka za kisheria, yani polisi, kwa ajili ya kufanyiwa uchunguzi kwa madai yale ya saini yake kugushiwa na viongozi wa klabu ya soka ya Yanga ili aonekane amesaini mkataba wa miaka miwili. Lakini bado lawama zinaendelea ndani ya kikosi cha Yanga, ambapo Luc Eymael, kocha mkuu wa Yanga, amesema kuwa amekuwa akibebeshwa lawama nyingi kuhusu mchezaji wake Bernard Morrison ambaye amebadilika ghafla na kuwa na tabia za utovu wa nidhamu ndani ya kikosi cha Yanga.
Morrison kwa sasa yupo katika kikosi cha Yanga ambacho kimewasili Iringa kwa ajili ya mchezo wa ligi kuu soka Tanzania bara dhidi ya Lipuli unaotarajiwa kuchezwa Julai 26 kunako uwanja wa Samora, na akionekana maeneo mbalimbali akicheza michezo ya ndondo almaarufu kama chandimu. Tangu Julai 12 kwenye mchezo wa kombe la shirikisho hatua ya nusu fainali, Morrison alipotolewa dakika ya 64 alisepa na bodaboda na hajarejea tena katika klabu ya soka ya Yanga. Mvutano mkubwa kati yake na Yanga ni kuhusu kandarasi yake, ambapo yeye anasema dili lake limeisha, huku Yanga wakieleza kuwa ana dili la mkataba wa miaka miwili ndani ya kikosi hicho. Eymael amesema kuwa amekuwa akilaumiwa sana na watu wa Yanga kwa kuwa yeye ndiye alihusika kumleta nyota huyo ndani ya Yanga. Kweli nilimpendekeza aje kwa kuwa ni mchezaji mzuri na ana uwezo mkubwa wa kusaidia Yanga, lakini matukio mengine ya utovu wa nidhamu mimi sihusiki nayo, na pengine najutia sana kumleta katika kikosi cha Yanga kwa sababu ya haya ambayo yanaendelea. Hiyo ndio taarifa ya Luc Eymael, naye akitoa yake ya moyoni kuhusiana na Bernard Morrison na tabia ambazo amekuwa akizionyesha. So far yeye ndiye alipendekeza jina lake kama usajili ambao ungefanyika mwezi Januari, na alikuwa na hisi angekuja kusaidia Yanga, lakini so far ameisaidia sana Yanga katika kipindi chote ambacho alikuwa amesajiliwa, japo baadaye amekuja kuwa na matukio mengi ya utovu wa nidhamu ambayo ameonyesha hata ule mchango ambao ameutoa ndani ya Yanga hauna tena nafasi, kwani maumivu ambayo amewapatia wana Yanga ni makubwa kuliko ambayo furaha aliwapatia katika kipindi kile ambacho alikuwa anaitumikia klabu ya soka ya Yanga kwa akiwa kama mchezaji. Lakini so far maisha ndivyo jinsi yalivyo, na tusubirie mamlaka zinazohusika kuweza kutoa uamuzi sahihi kuhusiana na sakata hili la Bernard Morrison BM33. Lakini so far kutokana na historia pengine ya Bernard Morrison katika maisha yake ya soka, pengine ndio inapelekea kuweza kuwa katika situations kama hizi. Sasa nilikuwa nataka nikuletee historia fupi ya Bernard Morrison, ujue ni sehemu gani ambayo ametoka, pengine kama alikuwa amewahi kuwa na matukio ya utovu wa nidhamu, ili tuweze kujua ni kitu gani ambacho kinamsababisha Morrison aweze kuwa katika situation kama hii. Jina lake halisi anaitwa Bernard Morrison, alizaliwa Januari 25 mwaka 1993 huko nchini Ghana akiwa na umri wa miaka 27 mpaka hivi sasa. Tarehe moja mwezi Januari mwaka 2012 alitambulika rasmi katika soka la ushindani huko Ghana, katika klabu inayotambulika kwa jina la Heart of Lions, na alicheza kwa msimu mmoja tu baadaye na kujiunga na Ashanti Gold msimu uliofuata Agasti 2013. Nyota yake iling'aa bwana, kwani baadaye katika klabu ya soka ya Congo AS Vita ilimuona na kuhitaji huduma yake na hivyo wakaweza kumsaini. Agasti 31, 2015 alijiunga hapo, na kwa bahati mbaya hakucheza mchezo hata mmoja, sababu haikuweza kufahamika ni kitu gani kilichofanya Morrison ashindwe kucheza. Baadaye klabu kutoka South Africa Orlando Pirates ikamsajili, ilikuwa Julai 1 mwaka 2016. Hapo aliupiga mwingi sana, lakini akasepa zake kwa tabia za utovu wa nidhamu. Taarifa za hapo South Africa zinathibitisha kuwa hakuwa na nidhamu nzuri sana, na Orlando waliamua kumwaga Bernard Morrison BM3 kutokana na tabia zake hizo. Msimu wa 2018 akawa mchezaji ambaye hana timu kabisa, ikabidi awe mchezaji huru, lakini ilipofika Septemba 17, 2018 Wakongo tena wakamwamini, na raundi hii ilikuwa ni DC Motema Pembe ambao walimsajili mchezaji huyo katika klabu yao. Alikaa hapo kwa msimu mmoja na baadaye wakaachana naye. Alirudi kwa Uganda na kukaa bila timu yoyote ile mpaka ilipofika Januari mwaka 2020 ambapo matajiri kutoka Tanzania Dar es Salaam Young Africans kwa udhamini mkubwa wa GSM waliingia katika sakata la Morrison na kuweza kunyakua saini yake na akajiunga na miamba hiyo ya soka hapa nchini Tanzania. Baada ya hapo vituko na bala lake sitaki kulieleza tena, na huyo ndo Bernard Morrison, mpanda mpira ndani ya kikosi cha Dar es Salaam Young Africans, ambaye hivi sasa anaonekana kupanda vichwa vya baadhi ya viongozi pamoja na klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans katika kipindi hichi ambacho amekuwa na matukio mengi ya utovu wa nidhamu. So far taarifa ndo hizi bana za Bernard Morrison. Mimi sina la ziada la kuongeza kwa Bernard Morrison. Tuendelee kusubiria kutokea kwenye vyombo vinavyohusika kama ulivyosikia Sakata lake limekabidhiwa kwenye vyombo vya dola, yani polisi waweze kuchunguza yale madai ya saini yake kugushiwa na viongozi wa klabu ya soka ya Yanga, na uamuzi utaweza kutolewa mapema kabisa katika swala hili la Bernard Morrison BM33. Nipe comment yako wewe, unamzungumziaje Bernard Morrison na sakata lake hili kuweza kupelekwa polisi na yeye kuonekana akicheza michezo ya chandimu kunako uwanja wa Magunia Msasani jijini Dar es Salaam? Unahisi ni sahihi Bernard Morrison anavyofanya ama Yanga wachukue hatua gani zaidi kuweza kukomesha tabia hii?
Mpaka hapo nafikia mwisho kwa leo. Tufuatilie kwenye mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, YouTube kwa jina moja tu la Azarsports. Asante sana.